Watu wengi tupo katika heka heka. Nyumba ukizitizama hivi hivi, maneno ya wahenga wanasema mambo ya nyumba kuunga. Mwenzio akileta dagaa, wewe utabanana banana ununue tembele na ugali mle. Mwenzio akileta ngano, utabanana banana utafanya. Ukweli hali ya maisha ya dunia nzima ipo hivyo. Haijalishi ikiwa katikati katika kitovu cha Uislamu au wapi. Lakini kuna wakati wadada tunavuka mipaka na hii sio sawa. Tunapopata fursa za sisi kutoka katika fursa katika za kujiwezesha kibiashara, basi huwa kuna wakati tunafanya dhulma. Hii sio sawa. Unakuta kuna wakati mwenzio ametoka amekuachia kiasi ambacho kitastahili kupika chakula pale nyumbani, na wewe ukapata pesa ya kutosha ya kuweka, lakini utajitahidi umpikie vyakula visivyoeleweka. Kwa kweli hii sio sawa. Uislamu wetu haupo hivyo mama, kwa sababu maharage ndiyo mboga rahisi. Ukiyapika kwa nazi yanalika, ukiyakaanga yanalika, ya chukuchuku yanalika, atakoma. Mchele hata kama kaacha mchele angalau unanyanyuka, utaenda kutafuta mchele vumbi unanuka kupuu mpikie, kisa unacheza UPATU. Hii sio sawa, tumuogope Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na ucha Mungu. Tusaidiane katika wema na ucha Mungu. Tunasaidizana nao waume zetu, tusaidiane nao katika wema na ucha Mungu. Sio sawa. Saa nyingine kaacha hela ya harage, ukipika chipsi na kuku utajijua mwenyewe, kwa sababu hilo balaa umelitafuta mwenyewe. Lakini kaacha hela ambayo anaweza kula chakula stahili, mpikie. Tena uzuri wa jambo, wallahi utakapomwambia mume wangu nimekupikia chakula hichi leo, hela yote imeisha, naomba hela ya mchezo imeisha, atakupa. Anapoona ndani ya nyumba hapaeleweki na hela anaacha nyingi, anapunguza kiwango kila siku. Na siku nyingine hela hatolei mbele yako, anatolea nje ya geti ndio anakuja kukupa. Na hii sio sawa. Leo hii ndani ya nyumba tunaishi hatuaminiani. Hatuna muamala mzuri. Mtu utamkuta anashindia kwa mama ntilie, kwa sababu kwa mama ntilie akila pana wali, mboga, samaki, mchuzi wa nyama, pilipili ya kusaga, pilipili mbichi, mboga ya majani na juisi kaikwa pembeni. Anaambiwa chakula chote 1500. Nyumbani ameacha shilingi 10,000, hakuna be wala te. Hii sio sawa. Lakini pia ifikie kipindi tunapocheza hii miupato tuwashirikishe hawa, kwa sababu ndio wasimamizi wetu. Wanaume ni wasimamizi juu ya wanawake. Kuna uhai na umauti hivyo. Leo tupo, kesho hatupo. Haya, umecheza UPATU huo, umekufa, ushapokea hela ya watu, anakulipia nani? Usipomwambia mwenzio, hiyo sio sawa. Mwambie mume wangu nacheza UPATU, UPATU huu kadha. Na utakapomwambia siku ukikwama, babake hela imepungua, naomba nisaidie kwenye UPATU, nikipokea tutagawana, uone atakavyokubebea begi. Lakini tatizo hatujui kukaa na hawa watu, hii sio sawa. Kweli tunasikitika na huwa tunasema wengine wakuwatajia kuhusu jambo la hela, kama unacheza UPATU hakupi kodi ya meza nzuri katika hesabu ya chakula, kwa sababu unacheza UPATU. Lakini mwingine huwa anafanya hivi kwa sababu huwa haoni maendeleo. Haoni maendeleo, haoni mafanikio, anaona ni kwamba wewe, anaona kwamba ni wewe ni kwamba kazi yako ni kuharibu. Saa nyingine unaweza ukacheza UPATU, mume wangu unacheza UPATU, akakupa pesa kuchezea UPATU, ile pesa unaipeleka wapi? Umemtunza jirani yako kabati, umemtunza shoga yako begi, umemtunza nani? Wewe mwenyewe unalala chini hivyo. Hii sio sawa, haipendezi. Ionekane basi majawabu ya UPATU. Mke wangu ilikuwa nyumba yetu haina simenti, lakini baada ya kucheza UPATU alitia simenti. Na atakupa tena, atakwambia kabisa ule UPATU wenu vipi, na pesa zake utazipata. Manake wewe ndio utakuwa unamchezea UPATU, unapokea wewe na wewe ndio unampa. Tatizo sisi huwa hatufahamu. Kwa hiyo saa nyingine tunafanya dhulma, hii sio sawa. Hemu na tukae nafasi zetu. Utasikia mume wangu aniachii chochote. Hapo saa nyingine huwa hawatuachii vyakula tunavyopika. We mtu tangu kakuoa umefundishwa ugali na maharage, ubwabwa na maharage, ugali na maharage, basi hata kunyumburuka. Basi ukidownload unataka kupika, unataka kumpelekea shoga yako akuone unajua kupika vizuri. Hiyo sio sawa. Hemu tunyumburuke basi. Pika, tulia mwanamke, tulia jikoni upike.
Na unacheza UPATU, mwambie mumeo, mume wangu unacheza UPATU. Ili na yeye akupe kampani. Kwa sababu pesa za UPATU saa nyingine tunazitoa wapi? Biashara zetu sasa tunauza mandazi, tunauza, lakini huwa zinabuma. Tu jamani, tunakumbushana, mumeo ni mumeo, mumeo ni rafiki yako, mumeo ni best friend wako, ni mwandani wako. Unamfichaje kwa mfano? Hiyo sio sawa. Umfiche ili iweje? Kwa kweli ndugu zangu, wadada wenzangu, narudi pale pale tunapoambizana maneno haya, tunakumbushana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili dunia yetu iwe nzuri na akhera yetu iwe nzuri. Tukiwa tunakona kona, kwa kweli hii sio sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakumbuka kama Mwenyezi Mungu amemjalia mwanamke ni kiumbe kamili, ameumbika mwanamke na roho yake. Kustawi kwa dunia yote sababu ni mwanamke. Sasa tunapokuwa sisi tunashindwa kuifahamu hii dunia na kujifahamu sisi, kweli hiyo huwa sio sawa. Tucheze vipande vyetu, tuwe kweli tunabana maisha, lakini mpaka ikawa inapitiliza kiwango, kwa kweli hii sio sawa. Ukisema siku hiyo unapika wali haueleweki, ukisema unapika mchuzi haueleweki, ukisema unapika mboga haieleweki, ukipika kitafunwa hakieleweki. Utasikia mamangu mimi harudi kula mchana wala usiku wala hiyo siku yenyewe akirudi kashashiba, anakuja na mfuko wa chips. Chips za zinazokaangwa na nani wanawaita vijana, zimekuwa nzuri kuliko chakula cha mkewe nyumbani. Hujaona tu au tujaona tu tatizo nini? Kwa kweli hiyo sio sawa. Yote yani kwa sababu huwa sisi sio wafuatilizi wa vyakula vyetu, sio wafuatilizi wa mambo yetu. Tupo katika michezo, vikoba, SACCOS, wallahi havikatazwi. Kwa sababu ndio unamsaidia na yeye pale pale. Lakini unachezaje UPATU wako? Unajiungaje katika kikoba chako? Unajiungaje katika mambo yako? Ni kwamba tunatakiwa tuwe na maendeleo, yaonekane. Akuone mke wangu anafanya kitu kinajulikana. Unacheza UPATU, unacheza vikoba, lakini mweusi. Mtoto mdogo umezeeka, nguo zimechanika. Akifatana mke wangu, mume wangu tufatane, kama ndo nakuta anavaa juba, juba halina mbele, juba halina nyuma, halina nyuma. Kama atakuwa ndo anavaa nguo za kawaida, hatambulikani. Mpaka mke wangu naomba tutoke. Tunatoka ndio. Kavae, umeenda kuvaa, anakuuliza mara kumi kumi, ndio umeshavaa? Ndio nishavaa. Kwa sababu kwa kweli hii sio sawa. Hatupendezi kuanzia kwenye vyakula vyetu, hatupendezi kwenye mavazi yetu, hatupendezi kwenye maisha yetu. Hiyo sio sawa. Uislamu ni ujanja. Mimi ninachoamini mwanamke wa Kiislamu ni mwanamke anayejitambua, ni mwanamke ambaye yuko vizuri sekta zote. Iweje mwanamke wa Kiislamu ujitambue? Hiyo sio sawa. Mwanamke wa Kiislamu unataka ukikaa naye, maneno yake, mapishi yake, mazungumzo yake, nguo zake, ukikaa unajisikia raha, hakukeri, hakusumbui, ananukia, yuko vizuri. Na ninaposema kunukia haimaanishi ngaambia watu wakaimwage perfume, hiyo haitakuwa sawa. Lakini pia usafi na umaridadi. Perfume kwako unaweza ukajimwagia, kwa mumeo lakini barabarani hatujaruhusiwa. Jamani, tunayofanya hii miupatu tunayocheza kisha tukafanya dhulma katika ndoa zetu, hiyo sio sawa.